Mambo zenu, hamujambo. Kwa majina naitwa Dr. Fatma. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu magonjwa ambayo wanawake inakuwa hawana habari nayo, yani hawajui kama ni ugonjwa na wengi wanakuwa wanaficha. Kwa hiyo nimeona bora nizungumzie ili kuwahimiza muwahi kwenda kutibiwa. Magonjwa nayoyazungumzia ni pale ambapo mwanamke inafika wakati inakuwa hawezi kuzuia mikojo, hawezi kuzuia choo kwa sababu ya hitilafu kadhaa. Unaona, sana sana inakuwa ni kwa wale wanawake ambao walipata mazazi ya shida sana, yani wakati wa kujifungua mtu alikuwa anapata shida, pengine mtoto alikaa mlangoni kwa sana, ikabidi tena mambo ya kuraruliwa, ama mtoto alikuwa mkubwa na kwa hivyo akamrarua na nini na nini, inakuwa yani yanaletwa na shida tofauti tofauti. Nyingine inawapata wale watu ambao wametolewa vizazi, so inakuwa saa nyingine wakati wa ile operation inapoendelea, pengine kunatokea dharubu fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa mtu anapata hizi hitilafu, lakini huwa haziji pale kwa pale, baadaye ndio baada ya miezi kadhaa hivi ndio unakuja kujihisi kuwa hawezi ku control mikojo. Inakuwa mkojo mtu akilala pengine anaamka na hajui mkojo umetoka wapi, ama choo akipata choo chepesi basi inakuwa hawezi kukizuilia na inakuwa ni hadi awe yuko karibu na choo. Kwa hivyo inakuwa kwa mtu kama huyo safari ndefu inakuwa kwake shida, ama siku akipata tumbo la kuendesha inakuwa pia ni shida kucontrol, inabidi tu awe yuko karibu na choo. Kwa kweli wanawake wengi hawajui kama haya inakuwa ni matatizo. Wengine wanaona tu basi, wengi wanakuwa wanafikiria huu ni uzee, ama pengine wengine wanafikiria unajua tena baada ya kujifungua na nini labda ndo mambo yake haya. Kwa hivyo wengi wanakuwa hawajui kama ni mambo ambayo yanaweza kurekebishika na mtu akarudi akawa yuko sawa sawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana shida kama hii ajue tu kuwa hii shida inaweza kurekebishwa, inaweza kutengenezwa. Kwa hivyo ni awahi tu kwenda kumwona daktari wa mambo ya wanawake, na sana sana pia kunakuwa na yale mambo ya camp, inakuwa watu wanafanyiwa marekebisho ya bure bila ya malipo. Kwa hiyo kama mtu ana shida kama hii awe yuko ngangari, awe anafuatilia mambo kama haya. Sana sana unakuta kuna meseji kadhaa zinazungushwa kupitia mtandao wa WhatsApp. Watu wanahimizwa kuwa yani kama una magonjwa kama haya basi kutakuwa na marekebisho tarehe fulani, watu wajitokeze waende wakasaidike. Wala mtu asione aibu. Haya mambo yanawakuta wanawake wengi sana, ni vile tu watu hawakai wakaambiana. Ni mambo ambayo yanatokea kwa sana, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo mtu asijiachilie akaumia, aende akatafute matibabu. Kama hawezi kwenda kupata matibabu ya pesa, pengine huna uwezo na nini, ukisikia tu kuna zile kampu zinazofanywa hospitali fulani, watu wanaangaliwa wenye wagonjwa wenye maradhi kama haya, waende wakafanyiwe wakaangaliwe na kupata matibabu, marekebisho yani. Ugonjwa huu sana sana ukizunguka inakuwa haujulikani kwa lugha ya Kiswahili, inakuwa sana sana watu wanasema tu mtu mwenye fistula. Sasa wewe ukisikia hilo neno fistula, na kama una ugonjwa kama huo, huwezi kuzuia mikojo, huwezi kuzuia choo, basi tena wahi kuwahi. Asanteni sana, tafadhali msisahau kusubscribe, na kama mwanamume umepata habari hii na mke wako pengine ni katika waathiriwa, basi tafadhali mfahamishe.
ndio aweze kujisaidia. Msione aibu wanawake, msione haya, haya ni mambo ya kawaida na marekebisho yake ni vizuri kuwahi kuliko kukawia. Maanake namna unapokawia unazidi kuzeeka, basi zile nyama inakuwa tena kurekebishika inakuwa shida. Kwa hiyo mtu awahi mapema mapema, wewe ndio karekebishwe na wewe uwe vizuri. Asanteni sana, tafadhalini msisahau kusubscribe na kuwasambazia wenzenu nao pia wafaidike na ujumbe kama huu. Asanteni.